Kilichotokea hapa ni kwamba tumeitwa na mheshimiwa, lakini cha ajabu kilichotokea ni kwamba kwanza mheshimiwa mwenyewe anasema mwenyekiti wetu wa jiji amfahamu hata jina lake. Kwanza hatambui kwamba Aliko ni mwenyekiti wa jiji la Mbeya la bodaboda. Sasa sisi tukataharuki kwamba kikao hiki nani kimekiitisha na tutafungaje kikao wakati mwenyekiti wetu hayupo. Kwa hiyo vijana tukaamua kwamba sasa tumwachie na watu wake walioandaa hicho kikao, kwa sababu kuna watu wamejitambulisha kwamba wao ni viongozi wa jiji la bodaboda, wakati sisi hatukuwachagua. Tuliyemchagua ni Aliko Fwani kwamba ndio mwenyekiti wetu wa chama cha bodaboda jiji la Mbeya, na ndio tunayemtambua mpaka sasa. Sasa kilichotokea ni kwamba hapo nyuma tulisikia taarifa ya kwamba kila mwanachama wa bodaboda wa jiji la Mbeya ana uwezo wa kuchangia shilingi 1,000 moja kila siku iendao kwa Mungu. Sasa sisi kama bodaboda tukakubaliana kwamba hilo swala kwanza haliwezekani, ni swala ambalo ni gumu kwetu. Hizi kazi ni riziki. Sasa tena hapo mtuambie tena tuchange mchango kwa ajili ya maendeleo ya barabara, wakati serikali tuaminisha kwamba tuna uwezo wa kujenga barabara nne, tuna uwezo wa kufanya kila jambo, lakini sisi kama bodaboda hatuna hata huo uwezo. Na hata hivi tulitegemea labda atakuja kutuambia tunafuta LATRA. Kwa kweli hapo tungemuelewa, lakini swala linalosema mchangie shilingi 1,000 moja hapo na mwenyekiti wetu hatumuoni, ndio swala likataharuki. Sasa kama baba hayupo ndani, lazima watoto tutoke tukatafute baba yetu yuko wapi. Na mpaka sasa tunamtafuta Aliko yuko wapi, ambaye ndio mwenyekiti wetu wa jiji la Mbeya ambaye tunayemtambua mpaka sasa. Kwa swala la message iliyofika ni kwamba iliandikwa kabisa mbunge wa jiji la Mbeya anataka kuongea na madereva bodaboda wa jiji la Mbeya. Sawa? Lakini aliyeitisha hapo pale mwishoni akaandika afisa habari wa bodaboda jiji la Mbeya. Na ndio maana sisi tumeitikia kwa sababu pale chini imeandikwa afisa habari wa jiji la Mbeya. Sasa cha ajabu sisi hatukuambiwa tunakuja kukaa kwenye ukumbi huu. Tuliambiwa tunaenda kukaa kwenye uwanja. Sawa? Na tumezoea vikao vyetu sisi wasio kwenye swala la bodaboda, sisi wanasiasa. Ni afisa wasafirishaji wa jiji la Mbeya la bodaboda kwenye itikadi, kama mtu ana itikadi ya kwake anayoiamini.
Lakini tumefanya jitihada za hali ya juu na vikao tumekaa kama bodaboda jiji la Mbeya, tumefanya vikao vingi, lakini matokeo yake maelewano yamekuwa hakuna. Lakini sisi tulikuwa tunategemea kwamba kikao cha leo kinaweza kutuletea mwanga wa kwamba je, tuna uelekeo gani? Tuko pamoja au tuko tofauti? Au kuondoa tofauti ambazo zilikuwepo. Kikao cha leo ndio tutegemea hivyo. Lakini tofauti hizi zinaondokaje kama mwenyekiti wetu wa jiji hayupo? Manake miongozo yote ya bodaboda jiji la Mbeya iko na uongozi wa jiji, ndio kanuni zetu zinavyosema. Kwa vikao vyote ambavyo vinatakiwa viwe na mwenyekiti wa jiji, ndivyo vikao ambavyo vinaweza kufanya maamuzi ambayo yako sahihi. Lakini tofauti na hapo inakuwa hakuna kikao ambacho kinaweza kufanya maamuzi ya maana yoyote. Mara nyingi tumekuwa tukiitishwa na vikao na viongozi wa serikali, lakini ujumbe sisi kama bodaboda vituo vyote vya jiji la Mbeya unatufikiaje kama kiongozi wa serikali ana shida na sisi? Maana yake ni kwamba lazima aende ofisi ya jiji ya bodaboda ili sisi kama vituo wanachama tupate habari kutoka serikalini. Lakini kwa message hii ya jana ni kwamba ilikuja kwa maana ya kwamba kikao kimeitishwa na mbunge wa Mbeya mjini, lakini kwa sababu pale chini kuna neno linaitwa bodaboda, ndio maana na sisi tumeweza kufika hapa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kikao chochote na hatujawahi kufanya kikao chochote na uongozi wa serikali kama mwenyekiti wa jiji hayupo, hatujawahi. Kwa hiyo kikao chochote ambacho kiongozi wa jiji lazima kifanyike popote kilipo, iwe Fidifosi, iwe halmashauri, iwe ukumbi wa Mkapa, iwe Sabasaba. Tumefanyia vikao sehemu nyingi sana kwa mkoa wa Mbeya huu. Tumekwenda Mtenda, tumekwenda Fidifosi, tumekwenda Mkapa, tumekwenda uwanja wa Sokoine, tumekwenda Sabasaba, tumekwenda Mwenge. Kote tumefanya vikao na viongozi wa serikali wakiwepo. Kikao cha mwisho cha kukutana na viongozi wa serikali wakati tunazindua jengo letu la jiji, viongozi wa serikali walikuwepo, tulikaa pale na maamuzi yaliamuliwa pale, yalikwenda vizuri kabisa.
Lakini baada ya pale hakukuwepo tena na kikao cha viongozi wa serikali. Ndio matokeo yake ndio leo. Toka pale kikao cha viongozi wa serikali kilitokea pale.
Yule ndio bodaboda, yani roho aliyeshika roho za bodaboda ndio yule.
Mpaka leo hatujamtengua, si hatujamtengua mpaka leo. Kweli anatakiwa tufanye uchaguzi sawa, lakini hatuna, yeye ndo anabidi ashikilie mpaka leo.
Sisi hatuna mwenyekiti mwingine tofauti na yule.
Mpaka leo tutaishi kwenye falsafa zake.
Hatuna, yeye ndio aitisha kikao.
Aliko kikao
Tunampigia mwenyekiti wetu anatuambia hana taarifa ya kikao, anaenda msibani huyo yule.
na hayupo.
Au sio antukalisha huko?
Tunafanya nini sisi? Tukamwage moto lori, tutafutaje hizo hizo baba?
Sisi mwenyekiti ndio kila kitu yule.
Si hatuli bila kuamka
Yaani aliko yule jamaa ndio mwenyekiti wetu sisi, na sisi ndio akiongea yoyote, hata akisema kesho tuchafue leo uwanja tutite pale, tutatita sisi.
mpaka leo.
Hatuwezi kumsikiza mtu mwingine.
Tunamtaka Aliko. Aliko atatoa maelezo.
Mafuta yamepanda bei saa hizi tunaanza kupata safari zisizo na lazima.
Au wewe unasemaje vipi? Bwana aliko ndio anayejua na maumivu yetu. Hao wengine wote wakaigai tu.
Oh, wanatufanya kama watoto wadogo. Sisi Aliko ndo tunayemsikiliza.
Bigi sisi.
Tumekwepa kumpa taarifa ya kuja kwenye kikao.
Wewe.
Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa.
Alafu hatuna tatizo na yoyote.
Na hatuna tatizo na yeyote, tunaheshimu serikali, tunaiheshimu, lakini serikali haitutendei haki.
Tunaheshimu ila tuna na sisi tuna, kwa sababu sisi pia
Na serikali haitutendei haki kabisa mkuu.
tuna mipaka.
Na sisi tuna mipaka yetu.
Kila sehemu unayoenda kuna sheria, usikanyage sheria. Fuata sheria ili sawa.
Umeshanielewa mwandishi? Kwa hiyo ukaifikisha vizuri kabisa kwamba bana bodaboda pia tutashindwa kuwa na imani na serikali. Sawa?
Sababu
Yaani kwa kupitia hivi tutashindwa kwa sababu wanakuja wa viongozi wakubwa wa serikali, lakini tena na wenyewe wanakuja kwa staili tofauti. Au vipi kaka?
sahihi. Yaani hilo
Kwa nini hawajampa taarifa mwenyekiti wetu hayupo pale, mwenyekiti wa bodaboda? Sisi pale tunaenda kivipi? Tunakaa kikao na nani?